Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mwingine tena ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya kuja kuleta maana hii ya ndoto ambayo huenda wewe unayenisikia umewahi kuiota au umewahi kusikia mtu mwingine yote akikusimulia kwamba ameota, lakini pengine au kujua maana yake, au huenda ukaja kuiota ukawa uelewi, lakini Mungu amenipa kibali cha kuja kuiongea ndoto hii ambayo ipo kwenye jamii na wengi wanaiota, ikiwepo mimi mwenyewe mojawapo, na ilinipa matokeo sawa sawa na nilivyoota. Ndoto hii inahusiana na mayai. Unapoona mayai katika ndoto, ndoto hii inajichanganua katika namna mbalimbali na kwa maana nyingi kulingana na ulivyoona hayo mayai. Mayai yanapoonekana katika ndoto zetu yanaweza kuwa na maana nyingi mno. Kuna ishara nyingi tofauti tofauti nyuma ya mayai ambayo unayaona. Basi nitaendelea kuleta maana tofauti tofauti ambayo huenda ikakusaidia wewe au akasaidika mtu mwingine ambaye atakuja kuisikia sauti hii popote pale alipo. Nitaenda na maana moja moja kulingana na jinsi ninavyofahamu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu mwenyewe aniongoze katika kufafanua haya yote. Mayai mara nyingi katika ndoto kama nilivyosema yanakuja na maana tofauti tofauti. Nikimaanisha ya kwamba kuna huyu mwingine atasema ameona mayai ya kuku, mwingine mayai ya nyoka, mwingine mayai ya ndege, mwingine mayai ya mamba. Kwa hiyo ina maana nyingi sana. Sasa nitakwenda kwenye maana hii ya mayai ya kuku ambayo nina uhakika nayo na mimi imewahi kunitukia na nikaona matokeo sawa sawa na vile nilivyoota. Unapoona mayai nyumbani kwako wewe mwenyewe, sehemu yako mwenyewe husika, ujue kuna mambo yatakwenda kuzaliwa, kuna mwanzo mpya utakwenda kuzaliwa, kuna fursa zitaenda kuzaliwa, kuna mambo ambayo yatakupendeza. Kwa sababu kuna hapa sasa kupendeza, mwingine ataona mayai lakini hajafurahia. Kwa hiyo ataona fursa lakini hazitamfurahisha. Lakini kuna huyu yule ambaye anasema ni ameota mayai lakini amesikia furaha, amesikia raha, amesikia kushangilia. Kwa hiyo huyo ana jambo kubwa sana na maisha yake yatabadilika kuanzia hapo, kwa sababu hiyo ni fursa na mambo mengi mengi. Sasa unapoona mayai machache, kuna fursa tu za kawaida chache zitaonekana, lakini unapoona mayai mengi mengi, basi ujue kuna fursa nyingi sana zitazaliwa na mambo mengi sana yatazaliwa, na wewe mwenyewe utashuhudia kabisa kabisa kabisa. Nina uhakika kabisa na ndoto hii, maana mimi mwenyewe iliwahi kunitukia na nikaona matokeo yake kabisa, na wengine ambao wamekuja wakinishuhudia, na tukilinganisha na jinsi alivyoota ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo ndoto ya mayai mara nyingi inaashiria mwanzo mpya wa jambo fulani, nimesema kulingana na mayai uliyoyaota. Lakini mimi sasa hii leo hii ninaongelea zaidi mayai ya kuku ambayo wengi wanayala. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo utaifurahia, utaiona kabisa kwenye maisha yako, itakuja kukubadilishia maisha kabisa kulingana na wewe ambavyo unatamani iwe, au Mungu mwenyewe ameamua tu kukufurahisha na kukuletea surprise nyingi nyingi ambazo zitabadilisha maisha yako. Kwa hiyo mayai ni fursa mpya, mayai ni mambo mpya yanaenda kuzaliwa kabisa kabisa kabisa. Yaani tunapoota hizi ndoto tusipende kupuuzia, lazima tutafute maana yake na tuweze kusaidika. Kama ni ndoto ya kuepukana na hilo balaa, ni lazima tuingie kwenye maombi ili tuweze kuepukana na hizo balaa. Lakini kama ni ndoto ya kuchochea, basi inatakiwa tuchochee na kuatamia kwa maombi ili vile ambavyo Mungu ametaka viwe vikaendelee kutukia.
Leo nimeongelea ndoto ya mayai ambapo mimi mwenyewe iliwahi kunitukia na uhakika nayo 100%. Nitaongea kwa maana nyingine tena. Kuota mayai kunaweza pia kumaanisha kuwa unazingatia fursa mpya za uwekezaji. Utaona fursa nyingi za uwekezaji. Tena utakuwa mmiliki we mwenyewe. Utafurahia kabisa kabisa. Yaani ni fursa mpya kabisa zinakuja kutokea kwenye maisha yako. Au unaweza kuwa unatafuta njia za kuokoa pesa kwa kuna namna mtu anatafuta njia za kuokoa pesa, nikimaanisha kuzalisha. Kwa hiyo unapoota hiyo ndoto ujue hizo pesa, hiyo njia unayoitafuta kuizalishia itakuletea matunda, kwa sababu mayai ni mwanzo mpya. Kwa hiyo kuna mambo yatazaliwa. Lakini kumbuka ni mayai mangapi unaona katika ndoto yako. Mayai zaidi katika ndoto utafanikiwa zaidi. Hivyo mayai machache basi utakuwa na fursa chache chache. Mayai mawili matatu basi ni fursa moja mbili itaonekana. Hivyo unatakiwa uwe makini sana katika ndoto hii, kwa sababu inakuwa na maana nyingi. Na ndio maana nimesema pale awali kwamba kuna huyu anasema aliota ndoto ya mayai ya nyoka nyumbani kwake, kumbe ni uharibifu unakwenda kuzaliwa. Kwa hiyo mayai yanakwenda na maana nyingi sana. Mwingine ataota ndoto ya mamba na yenyewe sio nzuri sana. Kwa hiyo ndoto zinakwenda na ndoto za mayai zinakwenda kujigawanya kulingana na mayai uliyoyaota. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapa kwa maana hii fupi ya mayai ya kuku. Kwa hiyo kwa ujumla nitaongea tena kwamba mayai ni fursa mpya, mwanzo mpya, jambo lako linakwenda kuzaliwa upya. Kuna jambo mwingine anasema muda mrefu sana nilikuwa nalitafuta lakini sikulipata, lakini utakuta amekuja kuota ndoto, labda amepata yai. Kwa hiyo anakuta kabisa kuna jambo lile ambalo analitafuta limepatikana au limezaliwa upya, kwa hiyo atalifurahia. Kwa hiyo jamani, tusipuuzie ndoto kwa namna moja au nyingine, lazima tutafute. Maana hata Biblia imethibitisha kwa sababu ya uotaji wa ndoto na watumishi wengi wa Mungu waliota na mengi yalitukia. Ingawa ndoto hizo zimegawanyika katika sehemu mbalimbali, nikimaanisha zingine zinakuja kwa sababu ya shughuli nyingi, zingine kutokana na mawazo ulionayo, lakini kuna ndoto ambazo zimebeba ujumbe. Unaona kabisa hii ndoto imekushika kabisa, imekugusa kabisa. Kwa hiyo hizo ndoto ndio ambazo tunaenda mbele ya Mungu na tunamwomba Mungu anatufafanulia na tunapata maana yake kama ambavyo tumeweza kuota. Basi nitaishia hapa kwa maana hii fupi ya mayai haya mpaka wakati mwingine ambapo nitaleta maana nyingine, kama nitapata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Kama nitapata ndoto inayohusiana na mayai tena kwa namna nyingine nitaileta hapa ili wengi tupate kufaidika. Basi barikiwe na Bwana Yesu popote pale mlipo. Shalom shalom. Bwana Yesu apewe sifa.